Haleluya! Ninawasalimia tena kupitia jina la Yesu Kristo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi katika wema wake. Naendelea kutangaza uaminifu wa Bwana katika nchi hii ya walio hai. Ni kwa sababu neema ya Bwana imekuwa nyingi katika maisha yangu, na ndivyo ninaendelea kumsifu. Tutaweza tena kusikia neno la Bwana na ili tukaweza kubarikiwa, na ninajua kwamba Bwana wetu amekutendea mazuri, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tutasoma maandiko yaliyoko katika kitabu cha Psalms chapter 42. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema ya kwamba as the deer pant for the water brook, so pant my soul for you, O God. My soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and appear before God? Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya neno lako. Endelea kunena nasi, maana sisi watumishi wako tunasikia. Amina. Amen. Unaweza sema amen pia mahali unaponitazama na utabarikiwa tunapoendelea. Ujumbe wa siku ya leo, tunapotazamia hali ya watu kurudi makanisani katika sehemu za ibada na wengine already wameanzia, ni kuhusu kuwa na kiu ya Bwana, thirsting for God. Biblia inasema ya kwamba Daudi alipokuwa anakiri maandiko haya ambayo amenakiliwa Psalms 42, anasema ya kwamba kama vile ayala anavyoionea kiu mito ya maji, akawa anasema hivyo ndivyo na mimi ninamuonea kiu, moyo wangu unamuonea kiu Mungu. Ya kwamba Daudi akawa anasema yeye ana kiu ya Mungu, that he is panting for God. The soul of David was panting for God. Alitamani kumwabudu Bwana, alitamani kutenda mapenzi ya Mungu, alitamani kutembea pamoja na Bwana. Na ndivyo anasema ya kwamba kama vile ayala anavyoonea kiu mito ya maji, hivyo ndivyo nayo moyo wangu unakuonea kiu, ewe Mungu wangu. Ayala anapoona kiu huwa anakimbia akizunguka akitafuta mahali ataweza kata kiu yake. Na kwa hivyo Daudi akajilinganisha na huyu ayala ama dia, vile huwa anatafuta maji akiwa na kiu, na akasema na yeye kwa sababu anamuonea Mungu kiu, huwa anamtafuta, huwa anamsaka ili aweze kumpata na ili kiu ya moyo wake iweze kujazwa ama iweze kutimilizwa. Na kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba moyo wangu unamuonea kiu Mungu na unamuonea kiu Mungu aliye hai. Na anasema ya kwamba na moyo wangu unajiuliza ni lini nitapatikana mbele za Bwana. Na kwa hivyo Daudi anasema wakati hakuwa mbele za Mungu, moyo wake ulikuwa unamuonea kiu Mungu. Anajiuliza, je, ni lini nitapatikana mbele za Bwana? When shall I appear again before the Lord? Tumekuwa katika muda watu hawajaweza kuruhusiwa kuja makanisani. Sijui kama katika hiyo wakati wewe umekuwa nyumbani, umekuwa na kiu ya madhabahu, umekuwa na kiu ya kuingia katika nyumba la Mungu. Daudi anasema hey, wakati hajapata nafasi ya kwenda ama kuwa mbele za Bwana, moyo wake ulikuwa unatamani, ni lini nitakapoenda, ni lini nitapata nafasi kutokana na busy schedule ambayo niko naye. Daudi alikuwa mfalme, na kwa hivyo tunajua ya kwamba wakati mwingi alikuwa na wakati wa kuwaongoza wana wa Israeli, na kwa hivyo wakati alikuwa busy na schedule zake, alikuwa anajiuliza kwa moyo wake, ni lini nitapatikana mbele za Bwana. Sijui kama wewe huwa unamuonea kiu Mungu. Sijui kama wewe huwa una kiu ya kupatikana katika uwepo wa Bwana. Daudi anasema siku moja katika malangoni mwa Mungu ni zaidi kuliko siku nyingine zote mahali pengine popote. Sijui wewe mpendwa, mahali umekuwa, kama umekuwa ukijipata uko na kiu ya kwenda kwa ibada siku ya Jumapili, wakati ya kuja kuwa kunawezekana watu kuja kwa ibada, sijui kama imekuwa wewe unahisi kiu ya kupatikana mbele za Bwana. Sijui kama hata saa hii makanisa inafunguliwa, uko na kiu ya kukuja kumwabudu Bwana katika madhabahu.
Maana Mungu wetu tunastahili kumwabudu, sio katika madhabahu peke yake, lakini tunastahili kuwa na wakati wa kumwabudu Bwana. Na kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba mimi niko na kiu na Mungu. Na kwa hivyo wapendwa, ni lazima tuweze kujiangalia. Kipindi hiki cha COVID-19 ilikuwa ni kipindi cha mtihani, ili tuweze kujiweka kwa mizani. Wewe katika kipindi hicho cha miezi 3 ama miezi 4 umemuonea kiu Mungu? Kama haujamuonea Mungu kiu, lazima uweze kuweka imani yako kwa maswali. Kama hujakuwa na kiu ya kupatikana mbele za Bwana, ya kupatikana kwa madhabahu ukitafuta uso wa Mungu, lazima uwekee imani yako maswali. Daudi anasema mimi nilikuwa na kiu, ni lini nitakapopatikana mbele za Bwana? Hata kama hatujaruhusiwa watu wote wakuje kanisani, hata kama kuna mikakati tofauti, sijui kama wewe utatamani kuwa baadhi ya wale 100 watakao kuwa kanisani. Sijui kama wewe utafungiwa kama mtu wa 101 nje, kwa sababu haukujukumika kuweka wakati ambao uliwekwa ufike ibada wakati unafaa, na ili wewe uweze kuhesabika na waliofika mapema. Maana hawa watu wanahesabiwa watu 100 ni wale watu committed, ni wale watu wanajua ya kwamba wakiwekewa appointment na ni appointment na Mungu wanafika hapo. Tumezoea kuja kanisani tumechelewa. Tumezoea kuja kanisani wakati muda ulipoenda. Lakini wakati huu kwa wale ambao wataenda ibada, lazima ujue ya kwamba ukichelewa wewe unafungiwa nje. Lakini wale wako na kiu ya kutafuta Mungu watajipata baadhi ya wale 100. Lakini wewe kama hauna kiu utajipata umefungiwa nje, maana ulianzia biashara zingine na haukuchukua kujukumika kufika mapema. Kwa hivyo lazima tumuonee kiu Mungu. Daudi anasema anamuonea Mungu kiu. Moyo wangu unamuonea Mungu. Ni lini Jumapili itafika niweze kwenda kwa ibada ambayo sijaweza kwenda kwa muda mrefu? Sijui kama wewe moyo wako unawachwa wachwa ndani yako, unauliza Jumapili itafika lini niweze kwenda katika ibada. Mpendwa, kama hauna huo mwasho ndani yako, lazima ujue ya kwamba imani yako unastahili kuitazama. Kuna wale wazee ambao ni wa miaka 58 wameambiwa hawataenda ibada, wakae nyumbani. Kama wewe mzee hautasikia moyo wako ukiumwa na hilo jambo ya kwamba I wish wangeruhusu twende kanisani, ningekuwa hapo. Kama wewe utasikia tu umetulia na umetosheka, lazima uangalie imani yako. Wale ambao pengine hawataweza kuja maana wana majukumu ya watoto wadogo, na watoto wadogo hawajaruhusiwa kuja kanisani, na kwa hivyo wewe hauwezi wacha watoto wako, lazima ukae na wao nyumbani. Kama utakaa nyumbani na usikie muwaso, I wish ningekuwa among wale wangeweza kwenda, ningefurahia kwenda kanisani. Kama utabakia pale comfortable, jua ya kwamba imani yako unastahili iangaliwe. Moyo wako wewe, ushirika wako na Mungu unastahili uwekwe katika mizani. Daudi anasema moyo wangu ulilia, moyo wangu ulitamani, ni wakati mgani nitapatikana mbele za Mungu? Na ndivyo Mungu akiwa mbinguni anasema sijaona mtu aliye na moyo kama wangu ambaye ni Daudi. Nataka kuamini ya kwamba Mungu anakushuhudia wewe ya kwamba moyo wako ni kama moyo wake, moyo unaotamani mahali Mungu anapatikana, moyo ambao unatamani kupatikana katika uwepo wa Bwana. Na wapendwa, katika uwepo wa Bwana kuna ushindi. Katika uwepo wa Bwana hakuna magonjwa. Katika uwepo wa Bwana tunakujaga kupokea baraka. Kuna watu wataogopa ya kwamba mimi sitaenda maana nitapata maambukizi. Katika kanisa la Bwana kuna baraka, hakuna magonjwa. Na katika kanisa la Bwana tunapokea baraka, tunapokea kuinuliwa, tunapokea amani, tunapokea ushindi. Kwa hivyo wapendwa, ninawahimiza tukatafute uso wa Bwana. Wale wote ambao wamepewa nafasi ya kwamba wao wataweza kwenda kuabudu katika hicho kiwango cha watu 100 kwa ibada, ninaomba ya kwamba wewe utakuwa baadhi ya wale 100 ambao wameruhusiwa ama wamekubalika wakatafute uso wa Bwana. Na tunajua hii hali ni ya muda, ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Tukatafute uso wako wakati anapopatikana. Bwana wetu akubariki sana. Bwana wetu akusaidie. Biblia inasema hatujapewa roho wa uoga, Tumepewa roho wa nguvu na roho aliyejawa na ujasiri katika maisha yetu. May the Lord see you through tunapoendelea kumtumainia na tunapoendelea kuwa na shauku na kiu.